Kesho Suratul Falaq. Iwe ni tabia yako kila siku wewe kuongeza yani Al-Quran, kuifahamu Quran. Hii ni katika Suratul Muzammil ambayo ni aya 20. Kama amara biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Abu Umama, kama alivyopokea vile vile kama alivyoamrisha Mtume, hadithi iliyopokewa na Abu Umama, haithu qala, pale aliposema Abu Umama alimsikia Mtume akisema, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema iqra'u alqur'ana, someni Qur'an, fa innahu, kwa sababu hiyo Qur'an yati yaum alqiyama, itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, ije kumwombea shafaa yule mwenye kuisoma Qur'an. Yani kwenye siku ya Kiyama Qur'ani inakuja kukuombea wewe uingizwe katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja riwaya nyingine kwamba mwenye kusoma Suratul Baqara na Suratul Imran yatiani shafi'an li ashabihi, itakuja Suratul Imran na Suratul Baqara ije kumwombea shafaa yule ambaye anaisoma zile sura mbili. Kwa hivyo utakuta kwamba hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinakuja kutufundisha na kutuhimiza namna gani sisi tutakuwa ni wasomaji bora wa Qur'an, namna gani sisi tutakuwa tunatunga time zetu, muda wetu tunaotumia muda wetu katika kusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile ikaja riwaya nyingine iliyopokewa na Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani na kuwafundisha wengine. Kwa hivyo huyu ndio mbora wetu. Mara nyingine sisi tuwaona ubora wetu ni tofauti na vipimo vinavyotakiwa kwa kisheria. Kumbe mbora wa watu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani akawafunza wenzake. Hawa ndio watu wa kukirimiwa, mashekhe, maustadhi, walimu wanaojitolea katika kusomesha dini yao. Waislamu watakiwa wawaangalie kwa jicho la ukaribu, kwa sababu hawa ni watu bora sana. Wa an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, riwaya nyingine iliyopokewa na mama waumini Aisha radhiallahu Allah zimkie asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u alqur'ana, yule anayesoma Qur'ani, wa huwa mahiru bihi, na yeye ni mahir, maanake anaisoma Qur'ani kwa uhodari kweli kweli, yuifahamu mtu huyo, maa safarati alkirami albarara, huyo huwa na malaika watakatifu wenye kumwandikia yale mema yake ya kusoma Qur'an. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule anayesoma Qur'ani, wa huwa yata'ta taataa, manake anayesoma kwa kugumaguma, anayebambanya bambanya, lakini yumo anafanya bidii, haoni haya, hajali wala hata.